Tulibadilisha tu. Sasa hivi tunasema we are fine, how are you? Hello children.
Hello, teacher.
How are you?
We are fine. How are you?
I am fine.
We praise the Lord.
Amen. Sasa kuna huu wimbo ambao tulikuwa tunaimba kwa wakati fulani na ni wa kizungu, unasema hivi: Well done, good faithful servant, you have served with all your heart, even in times of tribulation, you gave your all. Come and enter into my glory. Heaven's prepared for such as you. And the Lord himself will say, well done. Happy Sabbath. Happy Sabbath. Happy day. Huu wimbo unasema well done, good and faithful servant. You have served with all your heart, and heaven rejoices for such as you. That there's a place prepared for you. So, kwa siku ya leo tutakuwa tunaongelelea kitu kinaitwa stewardship. Happy Sabbath. Wangapi washaisikia stewardship mahali? Wangapi? Nani anaweza tuambia stewardship ni nini? Yes. Stewardship is the act of taking care of something for someone. Watu wa 10 to 12. What is stewardship?
Stewardship is the act of taking care of something for someone.
Amen. So, katika hii siku ya leo wimbo imetoka kwa kitabu inaitwa Matthew. Matthew iko in the New Testament. Mtu mmoja afungue Matthew. Mtu mmoja afungue Matthew. Matthew chapter 25. Mtu mmoja mwenye ana Biblia kuna yenye iko hapa. Matthew chapter 25. Matthew chapter 25 verse 23. Nani amefika hapo? Verse 23, verse 23, yes. It says 23.
His Lord said to him, "Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a few things, and I will make you rule over many things. Enter into the joy of your Lord."
Amen. So hapa tunapata there is a master mwenye anaongelesha watumishi wake, lakini huyu ni mmoja wao na ni mtumishi wake wa pili, na anamwambia well done good and faithful servant, come and enter into my joy. Ukisoma verse 21 pia utapata the exact words zimerudiwa hapo. Nataka niwape story ya vile nilikuwaga steward wakati fulani. Siku moja, nilikuwa kwetu bara, nilikuwa naosha vyombo. Wangapi wanapenda kuosha vyombo kama mimi? Woi, nilikuwa naosha sufuria ya sima. Wangapi wanapenda sima? Sasa nilikuwa naosha sufuria ya sima, nikaanza kukwangura makoko, nikatumia kijiko mara ya kwanza, kijiko ikakataa. Nikasema hapa sasa kama kijiko haitaki, maybe kisu. Nikachukua kisu. Kisu ikawa inatoa kidogo kidogo, lakini inatoa vizuri. Lakini unajua kisu ilifanyia nini sufuria? Kisu ilifanyia nini sufuria? Sufuria ilitoboka. Ilitoboka ikakuwa na kashimo hivi. Na sasa mimi kuona kuna kashimo sikuamini. Kuona iko na kashimo sikuamini, nikaweka maji. Kuweka maji, kuangalia hivi ikaniangukia kwa jicho. Ndio nikasema wa, mimi nimekufa. Nililia, nikalia. Sasa kwa sababu nilikuwa mdogo bado sikuwa najielewa, nikachukua, nani anajua maganda ya ndizi?
Vile huwa inakaa, si inakuwaga na vitu zinashikashika hivi. Sasa nikachukua hiyo, nikaanza kurub hapo kwa hiyo shimo, nikarub, nikatoboa kamabati kwa fence. Kutoboa kamabati nikakaeka hapo, nikaanza kuomba Mungu, unaona hapa kuna kamabati hapo, unaona kuna kamabati na kuna kashimo hapa, nisaidie tafadhali, nitakuja kuuawa na mamangu. Niliomba for 30 minutes nikingoja sufuria izibike, lakini haikuzibika. Unaona, nilipewa tu sufuria vizuri nioshe, lakini nikaamua kukuwa bad steward by just using the wrong method kuisafisha, na nikaitoboa instead of kuiharibu. So katika hii siku ya leo tumesoma hichi kifungu ili tuweze kupata mwanga kidogo kuhusu ambacho kitu tunakisoma leo. Genesis chapter 25 verse 11 to 40. Yes, to 40 inaongelelea kuhusu a master who had three servants. A master who had three servants. Nani anajua hiyo story? Ya wenye walipewa 10 talents, 5 talents and walipewa ngapi? 5. Mbona mlikuwa mnakubali nikisema 10? Okay, so walipewa 5, 2 and walipewa ngapi? And 1. So wawili wao wakaamua wazitumie vizuri. Mwingine mwenye alipewa tano akaenda akaifanyia kazi, akaifanyia kazi, ikatoa ngapi? Ikatoa tano. Zote zikakuwa ngapi? Zikakuwa at 11 ngapi? Oh. Alafu mwenye pia alipewa mbili akafanyia kazi, zikatoa ngapi zingine? Nne. Alitoa ngapi? Ngapi? Akatoa mbili zingine. Alafu mwenye alipewa moja, mwenye alipewa moja alifanyia nini? Alichimba shimo akaweka, si ndio? Wa. Lakini sasa wakati their master alitoka kwa safari yenye alikuwa, kuna kitu kilifanyika. Yule mwenye alipewa tano alifanya nini? Alikuwa ameinvest. Master wake aliporudi alimwambia nini? Well done, good and faithful servant. You have been faithful over a few things and God will make you faithful over many other things. Alafu kuna huyu wa pili pia akaambiwa the same words, na ndio tumesoma verse 23. Well done, good and faithful servant. You have been faithful over, and I will make you faithful over many things. So hawa watu wawili walipokea very great prize from their master. Na hii walikuwa made faithful over big things. Sijui niseme aje, but ni kama for example, we are in a school setup. You are a class prefect. And if you are a class prefect, ukimanage class yako vizuri, class yako iko ever quiet, ever clean, kila mtu ako ever disciplined. Nadhani huwezi kuwa head boy. Nani head boy shule yao hapa? Head boy. Head boy si mwenye ako na kichwa kubwa, ni president wa shule. Head boy. Hakuna hapa. Hawako. So if you do good prefecting of your class, there's higher chances ukuwe a good school head girl or head boy. So hiyo ndio namaanisha nikisema faithful over many things. Lakini sasa leo lazima kila mtu akuwe attentive kwa class yake, because tunaenda kuangalia kuhusu hadithi ya mtu mmoja, na huyu mtu mmoja aliachiwa majukumu fulani, aliachiwa pia yeye akuwe steward. Vile hao watu wawili waliachiwa na wakafanya makubwa kutokana na madogo, yeye pia aliachiwa vitu and his By his master. Na alipoachiwa hivi vitu alifanya kazi yake faithfully na mwishowe alizawadiwa. Tutajua ni nani tukiendelea kusoma darasani. So be keen. Tukirudi hapa mchana kuna maswali, alafu mwenye atajibu vizuri tutashuka na yeye wapi? Nani anataka kushuka huko chini? Bas, you be keen in class, sawa? Hello, you be keen in class. Let's pray. Thank you, Lord, for this moment. We ask that may you continue helping us to be good stewards of whatever you give us, and help us that, Almighty King, we may know the best way to use whatever you have given us. Lead us all through in Jesus' name. Amen.